Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Yes, sijakutana na Ali.
Umeweza kutengeneza mahusiano na WCB hata kusema kuja kupata collab?
Hiyo bado.
Okay.
Yes, bado.
Unawasiliana na wasanii wenzako wa kike?
Yes.
Kama nani na nani?
Maua, Nandy, Dayna Nyange, Sara, mwingine ni hao.
Wakati unatambulishwa Konde Gang uli perform live ngoma za Zuchu.
Yeah.
Alikucheki baada ya pale?
Hapana.
Si ndo alimwambia kwamba ameharibu.
Okay. Lakini umemfollow umemfollow?
Hapana, sijamfollow.
Okay.
Yeah.
Lakini ulionyesha kumappreciate baada ya kufanya ngoma zake, kufanya live na nini, especially wewe ndo mtu mpya kwenye, ulionyesha positive kwamba ndiko kwenye game na unamu appreciate.
Yeah. Yes.
Hiyo kumfollow hujaona ni big deal? Kuto kumfollow, eh?
Nitamfollow. Nitamfollow.
Ah, no, lakini usijibu kwa uoga.
Wazo lilikuwa la nani kwamba uperform nyimbo ya Zuchu? La kwako au la Konde Gang Gang Gang?
Ilikuwa wazo la bosi.
Okay.
Utaendaje mjini? Inabidi twende mjini.
Haya ni majibu ya msanii Anjella akijibu kwenye moja ya interview ambayo tuliifanya miezi 6 iliyopita kwenye tebo yetu ya Amplify, nikiwa mimi Vido Vidox, Millard Ayo pamoja na Frida Amani. Swali lilikuja kama utakumbuka miaka kadhaa nyuma, wakati Anjella akitambulishwa katika record label ya Konde Gang, yani zaidi ya miaka 3 iliyopita. Anjella wakati akitambulishwa kwenye utambulisho wake aliperform wimbo wa Zuchu. Na baada ya kuperform pale ikaenda mtandaoni na kupokelewa tofauti na baadhi ya watu ambao wengi waliona kama Anjella ana sauti mbaya, hana kipaji, why aimbe nyimbo za Zuchu. Wengine wakaenda mbali wakasema huyu ameletwa kwa ajili ya kushindanishwa na Zuchu. Kumbuka kipindi hicho Anjella akiwa Konde Gang na Zuchu akiendelea kuwepo pale WCB. Kutokana na record label WCB na Konde Gang kushindanishwa kimuziki, basi wakaamini pia Anjella pia ameletwa kwa sababu ya kushindanishwa na Zuchu. So yeye kama ulivyomsikia akajibu vizuri tu kuhusiana na hilo, hakuwa amemfollow Zuchu. Akaeleza namna ambavyo bosi wake alitoa idea ya yeye kuimba nyimbo za Zuchu kwenye utambulisho wake. Sasa hiyo ikapita, siku zikaenda, miaka ikakimbia. Leo hii tena Anjella amekuja akahojiwa kupitia Wasafi FM, ambapo wakati anamuongelea Zuchu aliliongelea swala la kolabo yake yeye na Zuchu. Na kwenye kujibu hilo akasema ni kweli anatamani sana kufanya kazi na Zuchu. Na nukuu alichokisema, alisema anatamani sana siku moja kufanya kolabo na Zuchu. Japo juzi nilikutana naye studio fulani ila sikuweza kumwambia hili swala. Nafurahi sana hili likija kutokea. Mwisho wa kunukuu. Huyo ni Anjella ambaye ameongea hivyo. Sasa hiyo ikaweza kupostiwa na ikasambaa kweli mtandaoni. Zuchu alipokutana nao yeye akaipokea vizuri zaidi baada ya kuishia kwenye Instagram yake na kuandika kwamba Anjella, tuma wimbo sis, let's do it. Alafu akaweka mkono unaonyesha love, yani upendo. Hii ikapokelewa vizuri zaidi baada ya kuona ya kwamba Zuchu amempokea Anjella kwa mikono miwili na yuko tayari kufanya naye kolabo kama vile ambavyo imekuwa ni matamanio ya Anjella. Baada ya hivyo wengi wakafurahia sana na wapo ambao walimpongeza Zuchu kwa hiki ambacho amekifanya. Wengine bado wakaendelea kuwa na tafsiri zile zile, wakasema ya kwamba hapa wanataka wamkomoe Harmonize. Kila mmoja aliandika komenti yake. Wewe unaitazama YouTube yetu sasa hivi, tuambie komenti yako ni ipi? Dropisha hapo chini. Mimi naitwa Vido Vidox.